Bado sasa video zako zipo kwenye simu ya mwanangu. Sasa hizo video zinaonyesha kila kitu. Jinsi ulivyolazwa pale kwenye siti ya mbele. Sema una moyo mpaka kwenye gari.
Sasa kama ni hivi, manake mambo yameharibika, yaani mambo yote ambayo yaliyojiri kwa namna jinsi ambavyo mwamba ameweza kuyashuhudia, yani ni kama aliweza kumwotea hapo. Maana yake ni kwamba ameweza kujichukulia pointi tatu kwa asilimia kubwa. Mwamba Romeo na bidada Hawa hapo tayari kuna jambo jipya ambalo linalokwenda kujiri, ambapo moja kwa moja lazima ili kusudi mwafaka, ili kusudi uweze kufikiwa, ni kwamba inabidi aweze kumpatia kile kitu ambacho anakihitaji ili kusudi asiweze kumwambia, asiweze kuongea chochote kile ambacho alichokiona. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ni nzito kinomanoma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mambo mengi, basi nichukue sekunde chache tu kwa huzuni kubwa sana kuweza kuelezea machungu sana na maumivu makali sana ambayo wanaopitia ndugu zetu. Huyu ni Leila pamoja na Mwamba Kawina ambao wameweza kufiwa na wazazi wao. Hapo ni balaa zito kinoma noma. Kwa sasa kazi ni nzito na inaumiza kinoma noma, ndio maana ukijaribu kuangalia kwa namna ile walivyoigiza ni kwamba wameweza kuelekea huko wiki mbili, wiki tatu. Kwa hivyo itatuchukua pia wiki tatu, wiki mbili kusudi tuweze kuwaona wakirejea. Kwa hivyo kwa sasa hivi hatutawaona kwa hizi siku chache, yani kuna msiba uliotokea ile kwenye movie ilikuwa ni ya kweli kabisa. Kwa hivyo kwa siku ya leo pia unaona nafasi pia kuweza kuwaombea waweze kupata nguvu zaidi na kuweza kuwapa pole, hususa kwa upande mzima wa Kawina. Ameshakwisha kufika tayari na mambo yanaendelea huko, lakini movie sisi tunaendelea kupata burudani zaidi, lakini wenzetu ndo hao wameweza kupata matatizo. Basi hakikisha unawapa pole hapo kwenye comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja nichukue nafasi nikwambie tu kwamba karibu tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja nikwambie tu kwamba kama nilivyokujuza leo tutaangazia uchambuzi kwa kina, hususan nikikufahamisha matukio kadhaa ambayo yaliyojiri, lakini pia nikikufahamisha ni upi mwafaka hapo kwa Mwamba Romeo, ambapo hapo sasa kinachokwenda kujiri ni kwamba jamaa naye anakwenda kutunukiwa mzigo kirahisi sana. Yani ukiachana na yule mwamba akatumia milioni karibia 10 huko, lakini huyu anakuja kupata bure bure, yani kirahisi sana. Haya ndio maisha jinsi yalivyo, na hii ndio dunia sasa jinsi ilivyo, kwamba wewe kuna kitu ambacho unaweza kukipata kwa pesa nyingi sana, lakini kuna mwenzako kwa kuona tu, kwa kushuhudia tu kile kitu pekee ana uwezo wa kupewa kitu fulani ili kusudi asiende kusema. Kwa hivyo moja kwa moja hapo ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, hakikisha unabonyeza neno sasa kisha ni kuweza kuchukua moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi moja kwa moja, tukianza na Violet. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa uchambuzi, basi nilikujuza nikakufahamisha kwamba Violet kwa sasa amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, hususa kwa upande mzima wa namna ambavyo anavyozidi kufikiria. Amekuwa akimwaza sana Manyanya, akikumbuka kwamba ni lipi, yani ni kipi hasa. Sasa hii inakuja kupata mwendelezo wa namna jinsi ambavyo atakavyoanza rasmi kuanza kumtafuta Manyanya, wapi alipo, wapi atakapomuona, ni nini na nini, kipi kinachoendelea. Hapo ndipo mchakato utakapoanza. Lakini kwa upande mzima wa mambo mwenyewe huyo ambaye ni Jordan, hapo hapati kitu, yani hawezi kuambulia chochote kile, kwa sababu kiufupi hana, yani hampendi, yani kiufupi, yani kwa asilimia kubwa haini hisia haziko kwake, yani kwa upande wa Jordan, yani hana hisia kwake, hata kama akilazimisha atalazimisha tu, lakini hakuna upendo hapo, yani hakuna mapenzi ambayo yanaweza yakatengenezwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni moja kwa moja kwa upande mzima wa huyo Violet pamoja na huyo ambaye ni Jordan. Hao mapenzi hawezi yakafanikiwa kulingana na mazingira ambayo yapo au mazingira ambayo kiufupi ameamua kuyatengeneza mwenyewe Violet. Hataki kabisa mazoea na Jordan. Sasa kitu cha kipekee ni kwamba hapo Jordan hatakata tamaa, lakini tumeweza kuona ameenda pale Sekela ni kama kavutiwa na yeye, japokuwa Sekela hana vitu ambavyo kiufupi vinaweza vikamsaidia. Sasa tukio lingine katika maisha yetu ya Waswahilini pale tushangaza sana Kwa upande mzima wa yule mzee ambaye alielekea moja kwa moja nyumbani kwa kina Mima pale. Sasa kitu pekee ambacho hakijui ni kwamba wale wakina Mima ndio harakati zao zile, na huwa maisha yao ndio hayo hayo, kutafuta wanaume, kuwapa vitu, lakini mwisho wa siku lengo lao ikiwa ni kufaidika, waweze kufaidika. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa wanachokiwaza zaidi kuweza kuona namna gani hasa watakavyofanikisha mambo yao na maisha yao. Sasa Mima alikuwa hayupo na hawakujua ni kitu pekee ambacho hujui ni kwamba Mima aliwaambia kwamba kama ule mzee akija basi awaambie hatakuwepo. Sasa cha ajabu ni kwamba Mima akawa hayupo, na alivyokuja yule mzee basi hawakujua kama ile mizigo amekuja kumletea Mima. Kwa hivyo wakaona inabidi wapangue gia hewani kwamba alikuwa anamtania. Sasa kwa asilimia kubwa ikabidi wachekeche akili pia kwa upande mzima wa Kipepeo, akaona pia inabidi aweze kutengeneza mahusiano pia na yeye ili kusudi kuweza kutengeneza uhalisia fulani hivi ambao utakwenda kumsaidia hapo mbeleni na kutengeneza mazingira ambayo kiufupi yatakuja kuleta picha ambayo itakuwa ina msaada zaidi, hasa kwa namna ambavyo kwa sasa maisha yanavyokwenda, maisha magumu. Kwa hivyo katengeneza mahusiano pia akaweza kumpatia mzee. Sasa kwa hivyo mzee hapo kachanganyikiwa kinomanoma kwa kitu ambavyo atakavyopewa. Sasa kitu kipya cha kipekee ambacho kipo kwa sasa, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka, na jambo hili ni kuhusiana na Cindy. Cindy alimwamini sana yule kijana, ikifika hatua hadi anampa akaunti za benki password, yani ilikuwa ni hatua ambayo kiufupi haikuwa sawa kabisa. Ndio maana kwa leo hii analia kabisa na kazimia kulingana na mazingira hayo. Sasa katumia pesa vibaya, yani vibaya ovyo ovyo, katumia pesa vibaya sana. Yani Cindy sijui imekuwaje, nini kimemkuta, katumia pesa vibaya. Kuja kwa upande wa Mudi Muzu, maisha yake ni ya tofauti, Cindy maisha yake ni ya tofauti. Kwa sasa mambo ni mapya kabisa. Sasa yule mdada ambaye amekuwa akideti na babake na Violet, tunamfahamu kabisa bidada mwenyewe ambaye kwa sasa anafikiria sana na anawaza namna gani hasa maisha yake atakavyokuwa kwa sasa kulingana na mazingira ambayo yapo, kulingana na jinsi ambavyo amekuwa akitafuta namna ya kuweza kutafuta namna. Tunajua kabisa kama ni watu ambao tumetukifuatilia, tunajua kabisa kwamba tangu mwanzoni alikuwa hampendi kabisa yule jamaa, na amekuwa akijitahidi sana kuweza kuona namna gani atakavyomkwepa, lakini inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana kinoma noma. Lakini bahati nzuri lengo lake ni kuweza kumpata, anajaribu kupambana pambana kusudi aweze kumpata Mudi Muzu. Kumbuka anampambania mwenyewe na mdogo wake pia amekuwa akimpenda. Kwa hivyo moja kwa moja ni noma noma. Sasa mambo ni mazito kinoma noma. Ni muda mrefu sana hatujaona akina Kikome kwa Mafiksi. Bado ni muda mrefu hatujapata nafasi ya kuweza kuwaona, lakini katika hatua inayofuata basi tutapata nafasi pia ya kuweza kuwaona. Sasa tumalize moja kwa moja hapa. Sasa lengo kubwa ni kwenda kwenye mwafaka kwa upande mzima wa Romeo pamoja na Hawa. Lengo zima ni kwamba inabidi aweze kumpatia na yeye ili kusudi aweze kukaa kimya, la sivyo atakwenda kuzungumza. Sasa hapo ndipo mambo ambapo ni mazito kinoma noma. Basi huu ulikuwa ni uchambuzi wa kina, tukutane muda saa mwingine. Asante sana mimi. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa kama ni hivi, manake mambo yameharibika. Yaani mambo yote ambayo yaliyojiri kwa namna jinsi ambavyo mwamba ameweza kuyashuhudia, yani ni kama aliweza kumwotea hapo, maana yake ni kwamba ameweza kujichukulia pointi tatu. Kwa asilimia kubwa Mwamba Romeo na bidada Hawa hapo tayari kuna jambo jipya ambalo linalokwenda kujiri, ambapo moja kwa moja lazima ili kusudi mwafaka, ili kusudi iweze kufikiwa ni kwamba inabidi aweze kumpatia kile kitu ambacho anakihitaji ili kusudi asiweze kumwambia, asiweze kuongea chochote kile ambacho alichokiona. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ni nzito kinomanoma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mambo mengi, basi nichukue sekunde chache tu kwa huzuni kubwa sana kuweza kuelezea machungu sana na maumivu makali sana ambayo wanaopitia ndugu zetu. Huyu ni Leila pamoja na Mwamba Kawina ambao wameweza kufiwa na wazazi wao. Hapo ni balaa zito kinoma noma. Kwa sasa kazi ni nzito na inaumiza kinoma noma, ndio maana ukijaribu kuangalia kwa namna ile walivyoigiza ni kwamba wameweza kuelekea huko wiki mbili, wiki tatu. Kwa hivyo itatuchukua pia wiki tatu, wiki mbili kusudi tuweze kuwaona wakirejea. Kwa hivyo kwa sasa hivi hatutawaona kwa hizi siku chache, yani kuna msiba uliotokea ili kwenye movie ilikuwa ni ya kweli kabisa. Kwa hivyo kwa siku ya leo pia unaona nafasi pia kuweza kuwaombea waweze kupata nguvu zaidi na kuweza kuwapa pole, hususa kwa upande mzima wa Kawina. Ameshakwisha kufika tayari na mambo yanaendelea huko, lakini movie sisi tunaendelea kupata burudani zaidi, lakini wenzetu ndo hao wameweza kupata matatizo. Basi hakikisha unawapa pole hapo kwenye comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja nichukue nafasi nikwambie tu kwamba karibu tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja nikwambie tu kwamba kama nilivyokujuza leo tutaangazia uchambuzi kwa kina, hususan nikikufahamisha matukio kadhaa ambayo yaliyojiri, lakini pia nikikufahamisha ni upi mwafaka hapo kwa Mwamba Romeo, ambapo hapo sasa kinachokwenda kujiri ni kwamba jamaa naye anakwenda kutunukiwa mzigo kirahisi sana. Yani ukiachana na yule mwamba akatumia milioni karibia 10 huko, lakini huyu anakuja kupata bure bure, yani kirahisi sana. Haya ndio maisha jinsi yalivyo, na hii ndio dunia sasa jinsi ilivyo, kwamba wewe kuna kitu ambacho unaweza kukipata kwa pesa nyingi sana, lakini kuna mwenzako kwa kuona tu, kwa kushuhudia tu kile kitu pekee ana uwezo wa kupewa kitu fulani ili kusudi asiende kusema. Kwa hivyo moja kwa moja hapo ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha kuweza kuchukua moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi moja kwa moja, tukianza na Violet. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa uchambuzi, basi nilikujuza nikakufahamisha kwamba Violet kwa sasa amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, hususa kwa upande mzima wa namna ambavyo anavyozidi kufikiria. Amekuwa akimwaza sana Manyanya, akikumbuka kwamba ni lipi yani ni kipi hasa. Sasa hii inakuja kupata mwendelezo wa namna jinsi ambavyo atakavyoanza rasmi kuanza kumtafuta Manyanya, wapi alipo, wapi atakapomuona, ni nini na nini, kipi kinachoendelea. Hapo ndipo mchakato utakapoanza. Lakini kwa upande mzima wa mambo mwenyewe huyu ambaye ni Jordan, hapo hapati kitu, yani hawezi kuambulia chochote kile, kwa sababu kiufupi hana, yani hampendi, yani kiufupi, yani kwa asilimia kubwa haini hisia haziko kwake, yani kwa upande wa Jordan, yani hana hisia kwake, hata kama akilazimisha atalazimisha tu, lakini hakuna upendo hapo, yani hakuna mapenzi ambayo yanaweza yakatengenezwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Ni moja kwa moja kwa upande mzima wa huyo Violet pamoja na huyo ambaye ni Jordan, hao mapenzi hawezi yakafanikiwa kulingana na mazingira ambayo yapo au mazingira ambayo kiufupi ameamua kuyatengeneza mwenyewe Violet, hataki kabisa mazoea na Jordan. Sasa kitu cha kipekee ni kwamba hapo Jordan hatakata tamaa, lakini tumeweza kuona ameenda pale Sekela ni kama kavutiwa na yeye, japokuwa Sekela hana vitu ambavyo kiufupi vinaweza vikamsaidia. Sasa tukio lingine katika maisha yetu ya Waswahilini pale tushangaza sana ni kwa upande mzima ule mzee ambaye alielekea moja kwa moja nyumbani kwa kina Mima pale. Sasa kitu pekee ambacho akijui ni kwamba wale wakina Mima ndio harakati zao zile, na huwa maisha yao ndio hayo hayo, kutafuta wanaume, kuwapa vitu, lakini mwisho wa siku lengo lao ikiwa ni kufaidika, waweze kufaidika. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa wanachokiwaza zaidi kuweza kuona namna gani hasa watakavyofanikisha mambo yao na maisha yao. Sasa Mima alikuwa hayupo na hawakujua ni kitu pekee ambacho hujui ni kwamba Mima aliwaambia kwamba kama ule mzee akija basi awaambie hatakuwepo. Sasa cha ajabu ni kwamba Mima hayupo, na alipokuja yule mzee basi hawakujua kama ile mizigo amekuja kumletea Mima. Kwa hivyo wakaona inabidi wapangue gia hewani kwamba alikuwa anamtania. Sasa kwa asilimia kubwa ikabidi wachekeche akili pia kwa upande mzima wa Kipepeo, akaona pia inabidi aweze kutengeneza mahusiano pia na yeye ili kusudi kuweza kutengeneza uhalisia fulani hivi ambao utakwenda kumsaidia hapo mbeleni na kutengeneza mazingira ambayo kiufupi yatakuja kuleta picha ambayo itakuwa ina msaada zaidi, hasa kwa namna ambavyo kwa sasa maisha yanavyokwenda, maisha magumu. Kwa hivyo katengeneza mahusiano pia akaweza kumpatia mzee. Sasa kwa hivyo mzee hapo kachanganyikiwa kinomanoma kwa kitu ambavyo atakavyopewa. Sasa kitu kipya cha kipekee ambacho kipo kwa sasa, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka, na jambo hili ni kuhusiana na Cindy. Cindy alimwamini sana yule kijana, ikifika hatua hadi anampa akaunti za benki password, yani ilikuwa ni hatua ambayo kiufupi haikuwa sawa kabisa. Ndio maana kwa leo hii analia kabisa na kazimia kulingana na mazingira hayo. Sasa katumia pesa vibaya, yani vibaya ovyo ovyo, katumia pesa vibaya sana. Yani Cindy sijui imekuwaje, nini kimemkuta, katumia pesa vibaya. Kuja kwa upande wa Mudi Muzu, maisha yake ni ya tofauti, Cindy maisha yake ni ya tofauti. Kwa sasa mambo ni mapya kabisa. Sasa yule mdada ambaye amekuwa akideti na babake na Violet, tunamfahamu kabisa bidada mwenyewe ambaye kwa sasa anafikiria sana na anawaza namna gani hasa maisha yake atakavyokuwa kwa sasa kulingana na mazingira ambayo yapo, kulingana na jinsi ambavyo amekuwa akitafuta namna ya kuweza kutafuta namna. Tunajua kabisa kama ni watu ambao tumetukifuatilia, tunajua kabisa kwamba tangu mwanzoni alikuwa hampendi kabisa yule jamaa, na amekuwa akijitahidi sana kuweza kuona namna gani atakavyomkwepa, lakini inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana kinoma noma. Lakini bahati nzuri lengo lake ni kuweza kumpata, anajaribu kupambana pambana kusudi aweze kumpata Mudi Muzu. Kumbuka anampambania pamoja na mdogo wake pia amekuwa akimpenda. Kwa hivyo moja kwa moja ni noma noma. Sasa mambo ni mazito kinoma noma. Ni muda mrefu sana hatujaona kina Kikome ako Mafiksi, bado ni muda mrefu hatujapata nafasi ya kuweza kuwaona, lakini katika hatua inayofuata basi tutapata nafasi pia ya kuweza kuwaona. Sasa tumalize moja kwa moja hapa. Sasa lengo kubwa ni kwenda kwenye mwafaka kwa upande mzima wa Romeo pamoja na Hawa. Lengo zima ni kwamba inabidi aweze kumpatia na yeye ili kusudi aweze kukaa kimya, la sivyo atakwenda kuzungumza. Sasa hapo ndipo mambo ambapo ni mazito kinoma noma. Basi huu ulikuwa ni uchambuzi wa kina, tukutane muda saa mwingine. Asante sana mimi. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante. Sasa kama ni hivi, manake mambo yameharibika. Yaani mambo yote ambayo yaliyojiri kwa namna jinsi ambavyo mwamba ameweza kuyashuhudia, yani ni kama aliweza kumuotea hapo, maana yake ni kwamba ameweza kujichukulia pointi tatu. Kwa asilimia kubwa mwamba Romeo na bidada Hawa hapo tayari kuna jambo jipya ambalo linalokwenda kujiri, ambapo moja kwa moja lazima ili kusudi mwafaka, ili kusudi uweze kufikiwa ni kwamba inabidi aweze kumpatia kile kitu ambacho anakihitaji ili kusudi asiweze kumwambia, asiweze kuongea chochote kile ambacho alichokiona. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike Moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mambo mengi, basi nichukue sekunde chache tu kwa huzuni kubwa sana kuweza kuelezea machungu sana na maumivu makali sana ambayo wanaopitia ndugu zetu. Huyu ni Leila pamoja na Mwamba Kawina ambao wameweza kufiwa na wazazi wao. Hapo ni balaa zito kinoma noma. Kwa sasa kazi ni nzito na inaumiza kinoma noma, ndio maana ukijaribu kuangalia kwa namna ile walivyoigiza ni kwamba wameweza kuelekea huko wiki mbili, wiki tatu. Kwa hivyo itatuchukua pia wiki tatu, wiki mbili kusudi tuweze kuwaona wakirejea. Kwa hivyo kwa sasa hivi hatutawaona kwa hizi siku chache, yani kuna msiba uliotokea ili kwenye movie ilikuwa ni ya kweli kabisa. Kwa hivyo kwa siku ya leo pia unaona nafasi pia kuweza kuwaombea waweze kupata nguvu zaidi na kuweza kuwapa pole, hususa kwa upande mzima wa Kawina. Ameshakwisha kufika tayari na mambo yanaendelea huko, lakini movie sisi tunaendelea kupata burudani zaidi, lakini wenzetu ndo hao wameweza kupata matatizo. Basi hakikisha unawapa pole hapo kwenye comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja nichukue nafasi nikwambie tu kwamba karibu tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja nikwambie tu kwamba kama nilivyokujuza leo tutaangazia uchambuzi kwa kina, hususan nikikufahamisha matukio kadhaa ambayo yaliyojiri, lakini pia nikikufahamisha ni upi mwafaka hapo kwa Mwamba Romeo, ambapo hapo sasa kinachokwenda kujiri ni kwamba jamaa naye anakwenda kutunukiwa mzigo kirahisi sana. Yani ukiachana na yule mwamba akatumia milioni karibia 10 huko, lakini huyu anakuja kupata bure bure, yani kirahisi sana. Haya ndio maisha jinsi yalivyo, na hii ndio dunia sasa jinsi ilivyo, kwamba wewe kuna kitu ambacho unaweza kukipata kwa pesa nyingi sana, lakini kuna mwenzako kwa kuona tu, kwa kushuhudia tu kile kitu pekee ana uwezo wa kupewa kitu fulani ili kusudi asiende kusema. Kwa hivyo moja kwa moja hapo ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, hakikisha unabonyeza neno sasa kisha ni kuweza kuchukua moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi moja kwa moja, tukianza na Violet. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa uchambuzi, basi nilikujuza nikakufahamisha kwamba Violet kwa sasa amekuwa akipitia changamoto nyingi sana, hususa kwa upande mzima wa namna ambavyo anavyozidi kufikiria. Amekuwa akimwaza sana Manyanya, akikumbuka kwamba ni lipi yani ni kipi hasa. Sasa hii inakuja kupata mwendelezo wa namna jinsi ambavyo atakavyoanza rasmi kuanza kumtafuta Manyanya, wapi alipo, wapi atakapomuona, ni nini na nini, kipi kinachoendelea. Hapo ndipo mchakato utakapoanza. Lakini kwa upande mzima wa mambo mwenyewe huyo ambaye ni Jordan, hapo hapati kitu, yani hawezi kuambulia chochote kile, kwa sababu kiufupi hana, yani hampendi, yani kiufupi, yani kwa asilimia kubwa haini hisia haziko kwake, yani kwa upande wa Jordan, yani hana hisia kwake, hata kama akilazimisha atalazimisha tu, lakini hakuna upendo hapo, yani